Lakini tazama, ujumbe mkuu ninaotaka kukuletea jioni ya leo ni kwamba Mungu ni Mungu. Na anaweza kufanya kile anachotaka kukifanya. Na hahitaji kutoa maelezo ikiwa hataki kufanya hivyo. Lakini kila wakati yeye ni mwema. Mwema kila wakati. Nimesema kila wakati yeye ni mwema, mwema kila wakati. Mnajua kila siku huenda isiwe siku njema. Kunazo siku njema na kisha kunazo siku ambazo si njema sana, lakini kwa njia fiche zile siku ambazo si njema huwa ni siku njema, ila kwa hakika sisi hukosa kutambua hivyo. Nitarudia hayo. Mara nyingi siku ambazo si njema kwako huwa ndizo siku njema, ila zimefichika kwako. Nimesema mara nyingi siku ambazo si njema kwako huwa ndizo siku njema, ila zimefichika. Sasa tutaanzia kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 11. Nathibitisha agano langu nanyi, kamwe viumbe vyote hai havitaangamizwa kwa gharika, wala haitatokea tena gharika kuiharibu nchi. Si kwamba hakutakuwa na gharika tena, lakini kamwe hakutakuwa na gharika ambayo itaharibu nchi nzima. Mungu anazungumza na Nuhu. Tena Mungu akasema, hii ndiyo alama ya agano ninalofanya kati yangu nanyi na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi kwa vizazi vyote vijavyo. Ninaweka upinde wangu mawinguni, nao utakuwa ishara ya agano kati yangu na dunia. Kwa hakika Nuhu alipitia mambo mengi katika kumtii Mungu kwake, na wajua kuwa mtiifu kwa Mungu hakuwafurahishi watu wote. Mara nyingi unapojaribu kumtii Mungu, mtu mwingine unayempenda na ambaye unahitaji usaidizi wake na mapenzi yake hukupinga. Mbona itokee kwamba unapojaribu kutenda kinachostahili, shetani mara nyingi humtuma mtu ambaye atakupinga? Wajua, kwa sababu Biblia hasa inatuahidi kwamba tutateswa kwa ajili ya haki. Naam, nina hakika kwamba Nuhu alihitaji upinde huo. Sasa na tuangalie kwa haraka kidogo kitabu cha Mwanzo 12. Bila kupitia sura nyingi za Biblia, tunakumbana na mtu mwingine ambaye Mungu anafanya agano naye. Mtu huyu anaitwa Abrahamu. Sura ya 17. Hebu tutazame, mngependa nianzie wapi? Mstari wa 9. Kisha Mungu akamwambia Abrahamu, kwa upande wako wewe utalishika agano langu. Basi alithibitisha agano lake na Nuhu kupitia kwa upinde. Sasa anajitayarisha kuingia katika agano na Abrahamu ambaye amekuwa mwaminifu kwa miaka 24 na kupitia mambo mengi mabaya, akisubiri sasa kupata mambo mema. Kwa hivyo sasa ni wakati wa agano lenyewe. Huwa kuna kitu cha kuthibitisha agano. Na Mungu akamwambia Abrahamu, kwa upande wako utalishika agano langu, wewe binafsi na wazawa wako na vizazi vyao vyote. Hili ndilo agano utakalolishika kati yangu na wewe na wazawa wako. Kila mwanamume miongoni mwenu lazima atahiriwe. Hebu subiri Mungu wangu, hivi mbona Nuhu akapata upinde wa mvua ila mimi napata tohara? Nini hutokea Mungu anapoteua rafiki yako au mtu ambaye unamfahamu, pengine mtu ambaye unafikiri hajaokoka kama wewe? Bila shaka hiyo ni ishara mbaya, ila kuna mafunzo mengine. Mtu unayefikiri kuwa hajaokoka kama wewe na anapata upinde wa mvua ili kujenga safina, nawe hapa umepitia vita na ugomvi na malumbano, ukahama nyumbani kwako na kuacha kila kitu, kisha malipo ni tohara. Wakati mwingi maishani mwangu nimetaka upinde, badala yake nikapata tohara. Kutahiri kuna maana ya kutoa sehemu ya govi ya uume wa mwanamume.
Hiyo ndiyo maana yake halisi. Na kisha Mungu anasema, ninataka unitumikie kwa moyo uliotahiriwa na moyo msafi. Kwa hivyo, sio tu Abrahamu na wanaume katika nyumba yake walitahiriwa, lakini pia wanaume wote kila mahali katika eneo lao walitahiriwa. Sidhani kwamba Abrahamu alikuwa maarufu sana vile siku hizo. Mungu ana mpango kwa ajili yako na sio kama mpango wa mtu mwingine. Na ikiwa hutapata kile unachotaka wakati unapokitaka, Mungu anataka ufanye hivi: mwabuduni Mungu kwa furaha. Zaburi 100. Mwanamke mmoja aliyekuwa ananifanyia kazi alikuwa mrembo sana na hakuwahi kuolewa, hata hakuchumbiwa sana. Na tulizungumzia hali hiyo, na ndio ilikuwa vigumu kwake. Lakini siku moja akaniambia, unajua, ninaamini kuwa Mungu ameniambia kuwa mwito wangu ni kumtumikia kwa furaha. Na nafikiri hilo lilikuwa jambo zuri. Mnajua, tusipopata kile tunachotaka, je, tunaweza kuwa na furaha? Je, tunaweza kuimba wimbo katika gharika mbaya zaidi tunayopitia? Tunahitaji kuamini uamuzi wa Mungu. Sasa hebu tuangalie kitu fulani kuhusu maisha ya Petro. Yohana 21. Haya ni baadhi ya maandiko yaliyonisaidia sana nilipokuwa napitia mambo haya mengi ambayo sikuyaelewa. Mambo yakichukua muda mrefu kuliko yanavyostahili, kutazama watu wengine wakibarikiwa na kujaribu kuwa na furaha kwa sababu yao. Yohana 21:14. Hii ilikuwa mara ya tatu Yesu kuwatokea wanafunzi wake baada ya kufufuka kutoka kwa wafu. Yesu na Petro alipokwisha kula, Yesu alimuuliza Simoni Petro, Simoni mwana wa Yohana, je, wanipenda mimi kuliko hawa? Naye akajibu, naam Bwana, wajua kwamba mimi nakupenda. Mara tatu akamuuliza swali hilo, na kila mara Petro alipojibu, naam Bwana, wajua kwamba mimi nakupenda, Yesu akamwambia, tunza wanakondoo wangu. Tunza kondoo wangu. Tunza kondoo wangu, tunza kondoo wangu. Petro, je, unanipenda? Naam Bwana, wajua kwamba mimi nakupenda. Tunza kondoo wangu. Na tafsiri yangu ya maneno hayo ni naam, kama wanipenda basi msaidie mtu. Ninafikiri njia kubwa zaidi tunaweza kutumia kuonyesha kuwa tunampenda Mungu ni kumsaidia mtu mwingine. Msaidie mtu mwingine kumpata Mungu, au msaidie mtu mwingine kuondokana na uchungu anaopitia. Kwa hivyo, na mnajua, sifundishi kuhusu hii mara nyingi kwa sababu kusema kweli lazima uwe tayari kuzama ndani kidogo katika safari yako na Mungu kabla ya kuelewa maandiko haya yanayofuata. Kwa hivyo baada ya Yesu kumuuliza Petro, je, unanipenda? Kisha anasema katika mstari wa 18, kweli nakuambia, ulipokuwa kijana ulizoea kujifunga mshipi na kwenda kokote ulikotaka. Lakini utakapokuwa mzee utanyosha mikono yako na mtu mwingine atakufunga na kukupeleka usikopenda kwenda. Hiyo ndiyo zawadi yangu kwa kukupenda. Tazama, ulipokuwa Mkristo asiyekomaa kabisa, ulipokuwa Mkristo mchanga, ni kana kwamba ulizunguka zunguka ukafanya ulichotaka na nikakibariki. Lakini sasa kwa vile umekomaa, kila kitu si kwa ajili yako tu Petro. Sasa nitakutumia kwa utukufu wangu. Na kwa hivyo mtu mwingine atakuchukua na kukupeleka mahali fulani usikopenda kwenda. Mstari wa 19, kwa kusema hivi alionyesha jinsi Petro atakavyokufa na kumtukuza Mungu. Unajua Petro alisulubishwa huku kichwa kikiangalia chini. Ni jambo mbaya tayari kusulubiwa kwa namna ya kawaida, lakini huku kichwa kiko chini, na Petro alimtukuza Mungu katika jambo hilo. Kisha akamwambia nifuate. Na ninapenda alivyofanya Petro. Hivyo ndivyo ningalivyofanya. Hapo Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda anafuata. Huyu mwanafunzi ndiye yule ambaye wakati wa chakula cha jioni alikaa karibu sana na Yesu na kumuuliza, Bwana, ni nani atakayekusaliti? Basi Petro alipomwona huyo akamuuliza Yesu, Bwana, na huyu je, kitu gani kitafanyika kwake? Sasa hufikiri kwamba ni ajabu kuwa hiyo iko katika Biblia?
Sasa na huyu je? Kusema kweli hutampa upinde wa mvua huku ukikata sehemu ya mwili wangu? Jamani. Na yule je? Sasa mnajua simfahamu Petro. Yaani kumfahamu kabisa, lakini nafahamu sehemu kubwa tu kuhusu hulka yake kwa sababu nafikiri mimi ni Petro aliyevalia rinda. Ingawa huwa sivai marinda, lakini mnanielewa. Na mnajua Petro alisema sema tu na alisema mambo mengi ya kijinga, lakini alimpenda Mungu kwa kweli. Kumpenda kwa kweli. Na ninajua kuwa najua kwa sababu najua hulka ya Petro, ninajua kwamba lazima angekuwa na shida fulani na Yohana. Kwa sababu Petro alikuwa mwanaharakati na Yohana alikuwa mcha Mungu. Alitaka tu kukaa na Yesu. Alikaa karibu sana na Yesu wakati wa chakula. Na ninajua Petro anafikiria sasa huyu jamaa. Yaani kuna kazi nyingi za kufanya, si uamke tu uende kazini. Na ni Yohana aliyejitaja kama mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu. Hiyo imetajwa mara 4 katika kitabu cha Yohana, na Yohana aliandika kitabu cha Yohana. Yaani huo ni uchochezi wa kiasi gani? Mimi ndiye mwanafunzi anayependwa na Yesu. Ninamaanisha kuwa kujiamini kwake kulimfanya Petro kuwa mtu wa vioja. Kwa hivyo hatuna muda zaidi wa kujadili hiyo, lakini ninajua kwamba lazima hiyo ilikuwa vigumu sana kwao. Ndiyo, ikiwa napata hii, basi kwa nini apate ile? Na usiniambie kuwa hii si sehemu ya maisha yako, kwa sababu ninajua kuwa inaweza kuwa. Amen. Unafikiri ni kitu gani kingeweza kutokea ikiwa tungefanya uamuzi, Mungu, kutoka sasa nitaamini kuwa unashikilia maisha yangu kabisa, na chochote utakachonichagulia Mungu, hicho ndicho nitakachofurahia kwa kipindi hicho cha maisha yangu. Ninakataa kuishi siku nyingine nikiwa na huzuni na kuonea wivu kile alicho nacho mtu mwingine. Una mpango kwa ajili yangu, na hakuna yeyote atakayezuia mpango huo kufanikiwa. Hakuna. Hakuna. Na Daudi je, wakati Sauli alipothibitisha kuwa si mfalme mzuri, Nabii Samueli alitumwa ampake mafuta nabii mpya kutoka nyumba ya Yese, na ndugu wote wakaletwa isipokuwa Daudi. Hawakumthamini Daudi vya kutosha kiasi cha kumfikiria. Je, umewahi kuwa nyuma katika jambo fulani hivi kwamba hakuna anayekufikiria? Alikuwa huko nje akichunga kondoo, akijenga uhusiano mzuri na Mungu, akiabudu na kuandika Zaburi. Hakuna mtu aliyemfikiria Daudi kwa kweli isipokuwa Mungu. Na Mungu alijua alipokuwa Daudi, na Mungu anajua ulipo wewe. Na kwa hivyo hatimaye baada ya kupitia wana wote wa Yese, Samueli akasema siye huyu, siye huyu, siye huyu, siye huyu. Kisha nabii akasema, je, wanao wote wako hapa? Ndio, kuna mmoja wajua. Yuko mmoja, wajua, yule mdogo. Ni kwa nini watu hufikiria kuwa ikiwa wewe ni mdogo huna akili? Baadhi ya watu wabunifu sana ninaowafahamu hawajitimiza hata miaka 20. Amen. Na nashukuru Mungu kwa baadhi yao wanatufanyia kazi. Sio mimi nimetayarisha kila kitu mnachoona kwenye televisheni. Ni kama ni wangapi kati yenu ambao ni wazee hivi kwamba teknolojia yote hii hukuumiza kichwa? Kwa hivyo wakamleta Daudi na Mungu akasema, sasa huyu ndiye, inuka umpake mafuta. Lakini kwa miaka 20 Hakupata chochote ila kusulubiwa mwilini, kusulubiwa mwilini, kusulubiwa mwilini, kusulubiwa mwilini. Sauli alimwonea wivu na alimchukia kwa sababu alijua kuwa angechukua nafasi yake. Sauli alijua kuwa Daudi alikuwa mtu mzuri kushinda yeye. Na kwa hivyo Daudi alilazimika kujificha kwenye pango wakati Sauli alipojaribu kumuua. Na Sauli alimrushia mishale kila wakati akijaribu kumuua. Angempata kwenye jumba la mfalme na angemrushia mshale. Na kila mtu anajua unachofanya mtu anapokurushia mshale, unaurudisha ulikotoka. Lakini Daudi hakujifunza sanaa ya urushaji wa mishale. Na hiyo inadhihirisha kuwa alikuwa mtu wa Mungu. Nimesema Daudi hakujifunza jinsi ya kurusha mishale. Naam, shukuru Mungu, hutanifanyia hivyo. Nitakupata tu. Sasa usitarajie upinde wa mvua wakati wowote hivi karibuni. Mnajua nina furaha kwamba nina mifuko hapa. Ninapenda mifuko wakati mwingine. Jamani, mnanielewa? Mnajua Yesu alionekana kuwa na uhusiano wa kipekee na Petro, Yakobo na Yohana. Na alipokwenda kufufua yule msichana mdogo kutoka kwa wafu, wanafunzi wote walikuwa pamoja naye. Lakini Biblia inasema kuwa aliwaruhusu tu Yakobo, Petro, Yakobo na Yohana kuingia ndani, na wengine walisubiri nje. Sasa sijui walihisi namna gani. Sasa mbona hukuniteua? Na kisha kwenye mlima ambapo Yesu aligeuzwa sura, Petro, Yakobo na Yohana pekee ndio waliopanda huko juu. Wengine wote walilazimika kusubiri chini ya mlima. Sasa ninashangaa tu walichosema Petro, Yakobo na Yohana walipotoka huko. Ah, jamani, laiti mngekuwepo. Tunawaambia alipomfufua msichana yule kutoka kwa wafu. Jamani, laiti mngekuwepo. Ni vibaya sana kwamba hamkuwepo, lakini kisirisiri wanajisemea, lakini mimi nilikuwepo. Ah, Mungu wangu. Sijui mnajua Petro ana vitabu viwili katika Biblia. Yakobo ana kimoja. Na huyo Yohana ana vinne, na kitabu kikubwa cha Yohana, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili na Yohana wa tatu. Yaani Yohana huwa mbele yetu tu katika kila kitu tunachofanya. Mnajua tukio lingine ninaweza kuambia, ilikuwa siku mbaya sana kwangu. Wa Mungu wangu. Jirani yangu alikuwa anapata upinde huku nikipata tohara. Kati ya vitu vyote nilivyokuwa natumia imani yangu kwa ajili yavyo, nilipojifunza kuhusu imani kwa mara ya kwanza, kitu cha pekee nilichofanya na imani hiyo ni mambo mengi tu ambayo hata sikuhitaji. Nilihitaji kukua na kukomaa kiroho. Lakini nilitaka zaidi ya hiki na zaidi ya kile na hiki kingine na kile kingine. Na kwa hivyo kitu kimoja nilichokuwa namwaminia Mungu ni koti la manyoya. Mimi ni mjinga sana hivi kwamba naona aibu kuisema sasa, lakini sijui, mnajua kila mtu alikuwa na koti la manyoya wakati huo na sikuwa nalo, na kwa hivyo na yani nikaliagiza koti hilo. Nilitaka, mnajua, ikiwa tutalitengeneza hebu liwe la mnyama fulani. Nilikuwa nataka koti lenye manyoya meusi refu hivi. Na siku moja jirani yangu ambaye nilimpenda kwa upendo wa Bwana. Je, mna watu kama hao? Jamani, unajua ninachomaanisha, sihitaji kueleza, sivyo? Nilimpenda kwa upendo wa Bwana. Jirani yangu angefanya mambo mengi sana ambayo singeyafanya. Alicheza ala ya mziki, alikuwa mwenye usanii na ujanja, alifanya mambo ya kila aina, alikuwa na shamba, alitengenezea familia yake mavazi. Mimi hata singeshona kifungo kwenye nguo kikadumu. Mnajua ni vigumu kuwapenda watu wanaweza kufanya mambo mengi ambayo wewe huwezi kuyafanya. Hivyo ni kumaanisha itakuwa vigumu hadi tutakapokuwa na kukomaa na kuelewa kuwa Mungu ana mpango na kila mmoja wetu. Kwa hivyo siku moja mlango ukabishwa, na alikuwa na sanduku kubwa mkononi mwake. Na akasema, hutaamini kile alichonipa Mungu. Sasa sikujua kilichokuwa ndani ya sanduku na tayari sikuwa na furaha. Jamani, mnajua vile mtu hisi akiwa katika hali kama hiyo, sivyo? Nikamwambia sawa, karibu ndani. Ingia tu. Na akafungua sanduku na ilikuwa na koti langu la manyoya. Na kusema kweli, ninakumbuka nikifikiria kuwa mchukuzi alilipeleka kwenye nyumba isiyofaa. Haiwezekani kuwa Mungu alimpa koti hilo. Yaani nilifikiri hivyo, haiwezekani kuwa Mungu alimpa koti hilo kwa sababu hata haonekani kuwa mtu wa kiroho kama mimi. Mimi hufunga, mimi huomba, mimi hutoa fungu la 10 hata kutoka kwa pesa za kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Na yeye hula na kutoa $2 kila wiki. Na mnacheka kwa sababu mnaelewa ninachozungumzia haswa. Haiwezekani kuwa Mungu alimpa. Lakini sasa niko na hivi vita. Si ni vigumu sana wakati mtu amesimama mbele yako na ni lazima uendelee kuwa Mkristo, huku ndani yako ukisema, Mungu wangu, muondoe nyumbani kwangu. Kwa hivyo nikawa nasema, sawa, Bwana asifiwe. Yesu, hiyo ni ajabu, amen. Na ninawaambia nilijawa na wivu na hasira ndani yangu alipoondoka. Sasa somo ndilo hili. Nilidhani kuwa nilihitaji koti la manyoya. Mungu alijua kuwa nilihitaji kukomaa kiroho. Kwa hivyo Mungu akapanga kuwa mtu atakayepata koti hilo nililokuwa nataka ni yule ambaye sikutaka kamwe awe nayo. Ninamaanisha angalau angempa mmoja wa wanangu, angempa wajua, lakini hapana. Jamani, kuna watu wanaonielewa vizuri jioni ya leo. Unasema, oh Mungu, ni awe mtu mwingine ila si huyo dada. Usimruhusu aniombe niwe msindikizaji wake wa harusi, siwezi kufanya hivyo. Lakini ninawaambia, ninaamini kuwa kwa kweli ni ukomavu wa kiroho wakati tunapoweza kuwa na furaha kwa kweli, kwa sababu ya mtu anayepata kitu tunachokitaka wakati hatujakipata bado. Yaani hiyo ni imani ya kweli, kumpenda Mungu na kumtumainia hivi kwamba unaweza kusema, Mungu, unajua nini? Ikiwa unataka nisimame hapa na kuangalia hii, una sababu, na nitafurahi kwa sababu yao, kwa neema yako na msaada wako, kwa sababu ninajua kuwa utafanya kitu bora zaidi kwangu wakati unaofaa. Amen. Kwa hivyo cha msingi ni kwamba ikiwa unataka upinde wa mvua lakini unapata tohara, furahi. Sasa jamani, msinifanye niendelee kuhubiri, ninachoka. Nimesema unapotaka upinde wa mvua, mnajua ukweli ndio huu. Mungu anakupenda zaidi kuliko hata unavyoweza kudhania, na unaweza kumtumainia hata kwa maumivu. Nimesema unaweza kumtumainia hata kwa maumivu. Amen. Sifikiri kuwa kila kitu alichopitia Daudi kilikuwa bila uchungu. Sifikiri kuwa kila kitu alichopitia Abrahamu kilikuwa bila maumivu. Nina uhakika kuwa Yusufu alipitia maumivu. Lakini jamani, wote walitokea upande mwingine, wanaume na wanawake wakubwa wa Mungu waliofanya mambo makubwa katika ufalme wa Mungu. Amen. Amen.